Siku chache zilizopita, mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba aliitisha kikao maalum katika kutathmini hali ya majengo ya vyumba vya madarasa na zahanati ambazo hazikuwahi kukamilika kwa kipindi cha miaka 10 na kuendelea, huku akiagiza uongozi wa mgodi wa GGM unaosimamia CSR kukamilisha haraka majengo hayo. Hatimaye zoezi hilo limeanza kutekelezwa. Akizungumza mara baada ya kutembelea na kukagua mradi wa ujenzi wa shule ya msingi Kamena uliopo katika kata ya Kamena na kukutana na mkandarasi anayejenga vyumba 6 vya madarasa, Mheshimiwa Komba amesema suala la kukamilisha majengo yote yanayosimamiwa na fedha za CSR lipo kisheria, huku akiupongeza mgodi wa GGM kwa hatua hiyo walioichukua.
Tumekuwa na hoja ya ukamilifu wa miradi ya CSR. Wananchi mmekuwa mna kilio, mnahitaji kuona miradi ya CSR inafanya nini? Inakamilishwa, ili watoto wetu wapate huduma. Kama ni maeneo ya afya, basi wananchi wetu wapate huduma. Leo tumefanya ziara hapa shule ya msingi Kamena. Nimeona mradi wa ujenzi wa madarasa vyumba 6 pamoja na ofisi moja, mradi ambao unakamilishwa kwa fedha za CSR kutoka mgodi wetu wa GGM. Na hapa nimemkuta mkandarasi yupo na niko na watu wa GGM. Na kwa bahati nzuri mmemsikia mkandarasi anasema alipewa kazi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2023. Na alitakiwa akamilishe tarehe 26 mwezi wa 6, lakini anasema atakwenda mwezi wa 7, atakwenda kwa spidi kubwa, ndani ya siku 14 atakuwa amefanya nini? Amemaliza. Tulikuwa na kikao ambacho nilikueleza Mheshimiwa Diwani, kikao ambacho tulikaa kwenye wilaya yetu, tukakubaliana kwamba lazima sote kwa pamoja, serikali kuu, halmashauri za wilaya, kwa maana halmashauri ya wilaya ya Geita na halmashauri ya mji wa Geita, ofisi za GGM pamoja na wakandarasi wetu, tuwe kitu kimoja ili tuwatendee haki wananchi, tukamilishe miradi kwa wakati. Na siku ya kikao niliagiza wakandarasi wote wawasilishe barua zao za kueleza namna ambavyo watakamilisha miradi hii kama walivyopewa mikataba na GGM. Na barua zao wote waliandika, akiwemo mkandarasi huyu naye aliandika. Baada ya hapo tukakubaliana nipate wasimamizi. Halmashauri ikanipa msimamizi wa kila mradi, lakini pia GGM wakanipa msimamizi wa kila mradi. Sijajua msimamizi wa hapa kama yupo. Lakini mkimuuliza, nadhani kwenye vikao vyenu amewaambia, usiku ule ule niliwatumia message kila msimamizi. Na wewe kama ni msimamizi lazima ulipata message yangu. Kila msimamizi nilituma message mimi mwenyewe. Nilimaliza kutuma message saa 7 usiku nikimkumbusha kila mkandarasi. Nadhani kwa kuna message yangu ilifika usiku huo huo. Kumbe ni ushahidi hapa kwamba usiku ule ule nilimtumia message. Na kila msimamizi wa mradi naye nilimtumia message nikiwa nathibitisha kwamba nimepokea barua, nimekuona wewe ndio mkandarasi wa miradi hii, kamilisha kwa muda uliowekwa. Na msimamizi naye nikamtumia message, nimepokea barua imekutambulisha kama msimamizi wa mradi, tafadhali hakikisha unafanya kazi yako ya kusimamia. Hii ilikuwa ni ishara kwamba yale ninayoyazungumza ninayamaanisha. Kwa niaba ya serikali ngazi ya wilaya, kwa niaba pia ya mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, na kwa niaba ya serikali kwa ujumla, niwapongeze sana GGM kwa namna ambavyo sasa mnaanza kuisimamia hii miradi kwa wakati. Ni imani yangu ya kwamba mradi huu utakamilika kwa wakati, na kule ambako tumetoka mwanzo Imara mpaka tutakwenda kumkabidhi mkandarasi kwa wakati kama ambavyo tumekubaliana, lakini na miradi mingine yote ambayo wakandarasi wapo waige mfano wa mkandarasi huyu. Nataka kuona site zote ziko wazi, site zote ziwe bize, miradi ikamilike kwa wakati. Tuanze kuwaalika viongozi wetu na hasa mheshimiwa mkuu wa mkoa aanze kutuzindulia miradi hii ambayo inajengwa na wenzetu wa GGM. Niwaahidi wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitakuwa karibu sana nanyi. Leo hii kwenye mkutano nitawaachieni namba yangu ya simu. Lengo ni kuona miradi hii inaendelea, site hizi zinaendelea. Tukienda hivi ndugu zangu, tutakuwa tumetimiza wajibu wetu wa kuwahudumia wananchi.
Kwa Kamena tuna madarasa 6 na ofisi moja. Tumeanza tarehe 27 ya Novemba, tunatarajia kukamilisha kiratiba ilikuwa ni 26 Juni, lakini tutajitahidi mapema iwezekanavyo, kwani mpaka sasa hivi tuna asilimia 90 ya kazi hii. Niseme tunaenda vizuri kwa sababu ratiba yetu inavyosomea ilitakiwa mpaka leo tuwe tumemaliza kazi za plaster pamoja na kuweka tiles. Lakini kwa unavyoona wewe kwa hapa tiles zimewekwa tayari, plaster imewekwa, tumeskim. Kwa hiyo tunatarajia kutoka na timu yetu tunaposhirikiana pamoja timu ya GGM ambao wanatushauri kwa karibu sana. Tunatarajia tuwapelekee wiki inaanza Jumatatu kesho Waturuhusu tupige rangi, waturuhusu tuweke madirisha, waturuhusu tuweke milango. Kwa hiyo ni jibu moja kwa moja yapo hoja ya mkuu wa shule kwamba anaomba madarasa ya wai wanafunzi waache kusongamana. Tunamhakikishia wiki 2 kutoka sasa tutakuwa tumepaka rangi Yes.
Siku 14.
Na mpaka sasa, kwa sababu katika ratiba yangu ya kuanzia Jumatatu tutakuwa tumekamilisha hizi kazi zinazopaswa kukamilika sasa hivi, kwa sababu kazi kubwa zote zimekamilika kama unavyoona hapa mbele yako umechimba, na kushukuru umetuchimbia ni ngazi ya kupanda madarasani na ramp. Kwa hiyo tunaamini kutoka sasa hizo wiki 2 mpaka 3 tutakamilisha